Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametoa pongezi kwa wachezaji wa timu ya Zanzibar Heroes na viongozi wao kwa kuweza kuiwakilisha kwa nidhamu ya hali ya juu Zanzibar katika mashindano ya Challenge ya mwaka 2019 na kutoa upinzani mkubwa kwa timu zote walizocheza na. Rais Dr. Shein amesema hayo Ikulu mjini Zanzibar katika hafla ya chakula cha mchana aliyoandalia wachezaji wa timu ya Zanzibar Heroes ambao wameshiriki mashindano ya Challenge ya mwaka 2019 huko nchini Uganda, pamoja na kuwapa zawadi ya fedha taslimu. Akisoma hotuba kwa niaba ya Rais Dr. Shein, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Ussi Haji Gavu amesema hata hivyo, kwa mara hii bahati haikuwa kwa upande wa Zanzibar Heroes kama ilivyokuwa mwaka jana, lakini timu hiyo imeendelea kuwa tishio katika mashindano hayo.
Tunakupongezeni vile vile kwa kuiwakilisha nchi yetu kwa heshima na nidhamu ya hali ya juu, jambo ambalo limelinda sifa ya watu wa Zanzibar, kwa sababu baadhi ya wakati unaweza kurudi na ushindi, lakini ikawa umeharibu sifa ya nchi yetu na watu unaowakilisha.
Naye kocha mkuu wa Zanzibar Heroes Hemed Suleiman Morocco ameeleza kuwa Rais Dr. Shein ameonyesha ujasiri na amewapa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi na kuahidi kufanikisha ahadi yake ya kuiletea ushindi Zanzibar katika mashindano yajayo.
Rais, umekuwa chachu, umekuwa umeanza kutusaidia kuishughulikia Zanzibar Heroes tangu tunaanza maandalizi hapa. Unatupa nguvu na mafanikio ya Zanzibar Heroes nafikiri umechangia kwa kiasi kikubwa.
Zaitun Hamisi, TBC.